Kwa sababu Mola wetu ni amani, dini yetu ni dini ya amani, hata salamu yetu, maamkizi yetu ni maamkizi ya amani. Sisi kama Al-Hikma Foundation leo tumeona kuandaa dua hii kubwa iliyohusisha watu takriban 1000, na kwa tulichofanya misikiti ya jirani tuliwapelekea kadi 200 200, na hao ndio wawe wawakilishi wa waumini wengine katika misikiti hiyo husika. Kwa nini leo tumeamua kuandaa dua ya kuomba amani na kumwomba Mola wetu mtukufu jahazi letu la MV Tanzania iweze kuvuka salama salmin katika bahari nzito yenye mawimbi mazito tarehe 28 mwezi huu? Kwa nini? Kwa sababu kuliombea taifa ni sunna ya nabii wetu Ibrahim, baba yetu, baba wa imani, baba wa manabii, Nabii Ibrahim alayhi salam, ambaye hatuwezi kumfikia kwa imani wala uchamungu wala uadilifu. Aliliombea taifa lake. Katika sura ya pili Al-Baqara aya nambari 127 ameomba, amesema: Rabbi ja'al hadha baladan amina, ewe Mola wangu mlezi ujalie mji huu kuwa ni mji wa amani. Kisha akasema warzuq ahlahu min athamarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Kisha akawaombea matunda mbalimbali, mazao mbalimbali na riziki mbalimbali watu wake. Ndugu zangu Waislamu na Watanzania kwa ujumla, ndugu zangu Waislamu na Watanzania kwa ujumla, katika aya hii, aya nambari 127 sura ya pili Suratul Baqara, yaonyesha Nabii Ibrahim alimuomba Mola wake mambo makuu mangapi? Mambo makuu mangapi? Mawili, eh? Jambo la kwanza ameliombea taifa lake na mji wake suala zima la amani. Jambo la pili amewaombea watu wake Mola awape riziki, matunda mbalimbali kwa mapana na marefu katika wale waliomwamini Mola na kuiamini siku ya mwisho. Kati ya amani na riziki, kipi alichokitanguliza Nabii Ibrahim katika aya hii? Ametanguliza amani. Kwa nini? Pasipo na amani hata riziki haiwezi kwenda kinywani, hata maisha hayawezi kuwa ya raha na furaha, hata biashara haziwezi kufanyika, hata ibada haziwezi kufanyika. Kwa hiyo Al-Hikma Foundation tumo ndani ya mstari wa dini chini ya Qur'ani tukufu na sunna za Bwana Mtume Muhammad. Nenda tena katika sura Ibrahim utaona akasema rabbi ij'al hadha albalada amina, katumia albalada. Suratu Al-Baqara akasema hadha baladan amina. Asija akatokea mtu akasema unajua au Al-Hikma. Kama kuna mtu ana aya nyingine ambayo inaomba kinyume na amani, inaomba vita, ajitokeze atupe hiyo aya. Na mimi nakwambia katu aya hii kwenye Qur'ani haipo, labda itakuwa tu aya hii ipo kwetu sisi watu wa Temeke, maneno yetu ya mtaani, yale maneno ya liwalo na liwe na safari hii kitaeleweka. Kwani sisi tunatetea nini? Jamani, kwani Waislamu tarehe 28 tuna vita vya jihadi? Nakuulizeni nyie wafuasi wa wanasiasa, tarehe 28 kuna vita vya jihadi vya kwenda peponi? Msije mkatumika mkawa sababu ya kumwaga damu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema la yazalu almu'minu fi fushatin min dinihi ma lam yusib daman harama, muumini hatoacha kuja siku ya Kiyama akiwa kifua mbele, tena ana amani ya kutosha, ana CV nzuri, ukurasa wake na faili lake mbele ya Mola mtukufu ni ukurasa ulio mweupe kabisa, pindi ambapo hajapatapo kumwaga damu katika maisha Maje tuchague chama gani na tuchague mgombea gani, wagombea gani, si ndio eh? Al-Hikma Foundation hatuna desturi na taratibu hizo za kuwaambia Waislamu na Watanzania chagueni chama fulani au wagombea fulani, bali sisi tutakupeni wasifu wa wagombea wanaotufaa. Sasa katika wasifu, kama kuna mtu kapata dongo, ina maana tumerusha dongo kwenye giza, anayesema yala, huyo ndo tumempiga eh? Nisikizeni vizuri, kipindi hiki Waislamu na tusikilize kwa masikio ya siasa sana. Shehe hataki toa aya ya Qur'ani, wewe unaipindisha unapeleka kwenye chama chako. Chama chako sio bora kuliko Qur'ani tukufu. Allah alipotaka kumuumba Nabii Adam aliwaambia malaika, inni ja'ilun fil ardi khalifa, hakika yangu mimi nataka nimuumbe kiongozi na mtawala katika ardhi. Malaika wakastuka, wakaweka wasiwasi na angalizo, qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, Mola Mlezi, unataka kumpeleka mtawala kiongozi, unataka kumuumba Adam na kizazi chake ndio waongoze na kutawala dunia hii, viumbe ambao watakuja kuleta ufisadi, uharibifu katika ardhi yako na kumwaga damu. Malaika wamekuwa na wasiwasi, watoto wa Adamu tutakuja kuichafua dunia kwa vitu vikuu viwili: uharibifu, ufisadi na umwagaji wa damu. Baba yetu Adam ameishi miaka 1000 mpaka anakufa kama kiongozi na khalifa katika ardhi hii, hajapatapo kuleta ufisadi wala uharibifu katika ardhi ya Mungu, wala hajapatapo kumwaga damu. Lakini leo dunia yetu inanuka, ina ufisadi, imechafuka, kuna umwagaji wa damu, kuna mtikisiko wa amani. Vyote vinasababishwa na sisi watoto wa Adam. Angalizo la malaika na wasiwasi wa malaika vimetimia, vijatimia? Malaika walisema watakuja kumwaga damu hawa, watakuja kuharibu dunia, wataleta ufisadi. Ndivyo ilivyokuwa. Kupitia aya hii, diwani anayetufaa, mbunge anayetufaa, rais anayetufaa ni yule ambaye hatoleta ufisadi na uharibifu katika ardhi yetu ya Tanzania. Mosi. Pili, hatomwaga damu, atasimamia amani yetu na utulivu wetu kwa ujumla. Tatu, twende katika sura 38, sura Sad. Allah alimwambia Nabii Daud, ya Daudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi, ewe Daudi, hakika yangu mimi nimekujalia kuwa mtawala na kiongozi katika ardhi. Fahkum baina nnasi bilhaq, hukumu baina ya watu kwa haki. Pia tunahitaji diwani mwadilifu, mwaminifu na mtenda haki, na tunamhitaji mbunge mwaminifu, mwadilifu na mtenda haki, na tunamhitaji rais mwaminifu, mwadilifu na mtenda haki. Sasa ukisema sifa hizi hunazo wewe, shauri yako, mimi sijakutaja jina.
Kwa kazi kubwa ambayo Al-Hikma Foundation inafanya katika nchi yetu ya Tanzania kwa upande wa elimu, upande wa kutunza amani, na kwa sauti kubwa kabisa ya Sheikh Nuruddin Kishki, yeye anasema tuko kwenye jahazi, jahazi letu silitoboe. Alikuwa ananong'oneza kule, anasema Mheshimiwa DC Gondwe, tuko safarini majini kwenye jahazi, isitokee mtu akatoboa jahazi letu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amesema kuna maisha baada ya uchaguzi. Yapo maisha baada ya uchaguzi. Ile amani na tunu ambayo Mwenyezi Mungu ametupa nchi yetu ya Tanzania ndio ambayo inatufanya leo tukae hapa na kumshukuru Allah na kuomba dua, kwa sababu kuna amani. Tunaweza toka nyumbani tukaacha familia yetu tukaja mpaka hapa, ni kwa sababu kuna amani. Leo tumekaa humu ndani tuomba dua kwa sababu kuna amani. Sasa hekima hiyo ya kimungu viongozi wetu wa Hekma wameiona, wakanijumuisha pamoja sisi hapa kuweza kuomba dua.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anatuma niseme kwamba kwenu kuna maisha baada ya uchaguzi, na ninyi mlichochagua leo ni kuchagua kusimamia kesho yetu baada ya uchaguzi katika nchi yetu ya Tanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Bakari Kunenge anasema asanteni sana, asante sana. Ndugu zangu, langu la mwisho, sababu tumeswali pamoja leo hapa na nimefurahi kweli kweli. Mimi nimekaa kule Handeni miaka 4, nimefundishwa na mimi na mashehe wa kule Handeni. Kwa hiyo walau na mimi nimo nimo ndani. Kwa hiyo leo nilikuwa nasema niko Handeni, niko Dar es Salaam, kumbe niko Temeke Dar es Salaam. Umekuwa ukaribisho mzuri sana leo Sheikh Kishki na Sheikh Abdul Kadir, nafurahi sana. Sasa ombi langu mimi ni moja tu. Kuna kitabu ambacho Sheikh Kishki kakiandika. Nadhani hii ni zawadi kwa Watanzania. Yawezekana watu hawaoni na wafahamu umuhimu wa amani. Sasa majawabu na majibu yote kayaweka huko ndani, kwa nini amani. Wito wangu kwa Watanzania ambao wanaangalia leo hii popote walipo, na kitabu hiki kilizinduliwa na Rais mstaafu ambaye ana hekima zake za pekee kweli kweli, maana ni namba moja Tanzania kwenye uongozi, sio namba moja. Maana kwamba hii ni shughuli ya kitaifa na hiki ni kitabu cha kitaifa. Ningependa Waislamu wote na ambao sio Waislamu tununue kitabu hiki, ingawa sisi leo tumepata bahati ya kukipata bila malipo kwa sababu tumehudhuria dua hii. Labda ikikupendeza Sheikh Kishki, siku nyingine kwa ruhusa ya Mheshimiwa Sharif Sheikh Abdul Kadir, labda tufahamu bei yake ili watu waweze kuchangia, wakinunua waweze kuchangia ile kuprinti kule, ili watu waweze kufahamu tunu ya amani kwenye chaguzi zote zinazokuja, sio chaguzi huu peke yake. Maana wenzetu ambao hawaoni tunu ya amani wamevaa maboya, ndio maana wanatoboa jahazi letu. Tukifahamu umuhimu wake tutakuwa tumekaa sawa sawa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Bakari Kunenge kaniambia niwaeleze kwamba sisi tarehe 28 na toka mchakato wa kampeni umeanza, kwa sababu yeye ndiye mwenyekiti wa kamati ya usalama katika mkoa wa Dar es Salaam, na sisi tunamwakilisha Mheshimiwa Rais katika wilaya hizi. Tuko sawa sawa, tumeandaa ulinzi wa kutosha. Nenda kapige kura, chagua viongozi ambao sifa zote nisizirudie. Mheshimiwa Sharif Sheikh Abdul Kadir kasema na Sheikh Kishki kasema, kazungumzia mambo mengi na mazito, mimi siongezi hata nukta. Tukawachague watu hao ili tuendelee kuwa salama, na sisi tunaahidi usalama bila hofu yoyote. Toka nyumbani tarehe 28 mapema kabisa. Kura yako ndio nguvu yako, ndio ambayo itakupa kiongozi bora. Toka apige kura yako, maliza, rejea nyumbani kama mashehe walivyosema. Na la mwisho, naomba niwaletee salamu za Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa akanielekeza akaniambia kwamba Mheshimiwa Rais anatambua shughuli hii, anatambua shughuli hii ya kusimamia amani kwenye nchi yetu, na Mheshimiwa Rais anawapenda Watanzania wote, anawapenda Waislamu wote, na ndio maana kwenye shughuli ile ambayo ulifanya Sheikh Kishki na Sharif Sheikh Abdul Kadir ya mashindano yale ya kusoma Qur'ani, alikuja pale. Huo ni upendo wake kwa Watanzania wote katika nchi ya Tanzania. Naomba kwa dhati mpokee salamu zake, na anafurahi kuona kwamba sisi kama Watanzania, maelezo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alionieleza, nchi yetu ni moja, hatuna Tanzania nyingine, na tumezaliwa Tanzania hii hii. Na sisi Wanatemeke, kama alivyo Sheikh Kishki akasema hapa amezaliwa wapi yeye? Wa Temeke, na ikazungumzia Temeke vizuri kweli kweli. Temeke yetu ndio hii hii, hatuna sehemu nyingine ya kwenda. Wenzetu na maboya wataelea kwenye maji, wamejiandaa, lakini sisi Tanzania ndio moja na ndio sisi hawa hawa.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema inna saida liman juniba alfitan, hadithi sahihi. Mtu amefaulu, mtu anakaa mbali katika fitna. Na Mtume hadithi nyingine anasema mtu mzuri katika Waislamu wakati fitna anyamaze. Hadithi nyingine anasema kama iko fitna, nenda katika jabali mlima wa Uhud, vunja panga yako kuja kabisa, Katika vita na kaa nyumba yako. So Waislamu namtoa mimi nasaha na Watanzania wote katika zama hii, mtu asinukulu maneno ya watu kurusha katika WhatsApp kutoka kwake kwa wengine, ambaye kitu fitna zime kabisa kushiriki katika fitna. Nitake nitoe iko sunna ambayo imekufa, Waislamu wengi hawajui ila man rahima rabbi. Sunna hii ni hadithi rawahu Imam Ahmad wa Ibn Majah wa Sheikh Albani anasema hadithi sahih, hadithi Jabir radhiallahu anhu. Anasema Jabir, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa siku tatu anaomba Mungu, ana shida. Jumatatu kuomba, kaendelea Jumanne, Jumatano baada dhuhur, baada dhuhur mpaka alasiri, Mtume dua yake Mungu amekubali. Anasema ametoka Mtume Muhammad sallam, uso wake ana furaha sana sallallahu alaihi wasallam. Anasema Jabir, na mimi siku na mambo nzito nasubiri Jumatano baada dhuhuri mpaka alasri naomba. Anasema Jabir, kila nafanya hivi Mungu anafanya mambo yangu nyepesi. Nasaha wangu mimi Waislamu wa Tanzania, siku Jumatano kama anasema Sheikh Kishki, mimi sikwambii chagua nani, wewe unajua unachagua nani. Sisi tuna kitu inaitwa kabla an taghraqa safina. Sisi shida yetu kabla jahazi hajazama tunatoa nasaha tu, shida yetu hii tu, hatuna shida nyingine. Umechagua mtu unataka kuchagua wewe, siri yako wewe na Mola wako, umerudi rudi nyumbani haraka. Liana Mungu anasema waqalat namlatu ya ayuha namlu dukhulu masakinakum. Wakati wa fitna watu nakimbilia nyumba. Hata msimamizi hii kaambia ndugu zake ina hatari, jeshi ya Suleimani anapita, kila mmoja akimbilie nyumbani. Sasa wewe katika fitna siku ile tuzururu barabarani, piga kura, fanya nini? Rudi nyumbani. Wakati uko katika kasheshe unakimbilia nyumbani. Msimizi katika Qur'ani ametaja qalat li akhawatiha nimal ya ayuha namlu dukhulu masakinakum. Na Mungu Mtume anasema man dakhala bait Abi Sufyan fahuwa wakati fathu Makkah, yote ameingia nyumba Abu Sufyan anapata amani.